Ule mchango wa NSSF uliokuwa unatozwa wa shilingi 20,000, mwananchi anapata huduma ya matibabu. Marekebisho haya yatapeleka hiyo michango kwenye mfuko wa bima ya afya ya taifa. Sasa NSSF mtu alikuwa anachanga shilingi 20,000, 20,000 hiyo hiyo inaendelea kuwa ya kwake, mwisho wa siku ataipata na anapata huduma ya matibabu. Sasa je, NSSF wamewaeleza kwamba wameelemewa au imekuwaje? Eneo la Mheshimiwa Waziri kutunga kanuni, kuna maneno so vague katika kutunga sheria mengi ambayo yanasema yoyote yoyote yoyote. Hapana, katika kutunga sheria ukiacha hii mlango uko wazi sana, unaweza ukaleta shida. Tuwe specific, tuna address nini? Neno mahakama halijatafsiriwa kwamba sheria hii haijulikani kwamba kama kuna mgogoro watashtaki mahakama ya mwanzo, watashtaki mahakama kuu, itaanzishwa mahakama maalum, kwa sababu mahakama za hakimu mkazi zinaanzishwa kwa shughuli mahususi, kama ni civil, kama Kisutu, kama ni traffic offense, kama ilivyo nani Kigamboni na mengine. Lakini pia mswada huu hauzungumzii huduma za kinga, yaani watu kufanya mazoezi, kufanyaje, uko silent kabisa, na ile ingetusaidia sana kupunguza idadi ya wagonjwa. Lakini pia mswada huu hautoi fursa ya medical check up mwanzo mpaka mwisho. Tunasubiri watu waugue ndipo waende. Na sasa hivi kuna utaratibu, nimesikiliza baadhi ya hospitali kwamba mtu akienda kufanya medical check up zile bili hazitambuliwi. Kwa hiyo wanaona bora waje kumng'oa mtu jino badala ya kwenda akaangaliwa akaambiwa kwamba ili jino tulizibe. Nashukuru benki imekuwa defined kwamba ni benki kuu, na hapa ni eneo la msingi sana katika uwekezaji. Kuna wakati huu mfuko uliwahi kuwa na trilioni 1 shilingi kama fedha, lakini zikaenda zinayeyuka yeyuka kutokana na kwamba hakukuwepo na definition ya ni nani atakayesimamia uwekezaji. Sasa benki kuu kwa kusimamia uwekezaji na itakuwa na kanuni maalum, naamini hili litatupeleka mbali zaidi. La mwisho katika hii general comment ni udhibiti wa matumizi na wizi, kwa sababu zimekuwepo kesi kadhaa. Mtakumbuka ile ya Arusha, mtu bilioni 3 anakwenda anachukua kwenye account kidogo kidogo mpaka zinatimia. Sasa udhibiti mechanism itakuwaje kuhakikisha kwamba sisi Watanzania hatuingii kwenye mfuko alafu tukaibiwa? Mwisho kabisa ni jambo muhimu sana kuhakikisha kila mtu anakuwa na bima ya afya, kwa sababu bila bima ya afya ni kazi ngumu kweli. Nitatolea mfano wa kampuni yetu. Sisi kampuni yetu tangu tulivyoanza miaka 12 iliyopita tulijiunga na NHIF. Hatuna wagonjwa wale mnaosema kwamba watu wanaugua ndio wanajiunga. Sisi mpaka tulikuwa baadhi ya wafanyakazi kwenye vikao wakasema, jamani, tumelipa miaka 9 hajaugua hata mtu mmoja, hii inakaaje? Nikamwambia ndio bima. Hata ingekuwa gari ungegongwa, hujagongwa huendi kudai kwamba mwaka jana sikugongwa, kwa hiyo mwaka huu sikati bima.
Tukaacha bima ikawa na watu 10, 20, wewe mwenyewe utaangalia kwamba ni watu sita, lakini tunaruhusu katika watu sita, kwa sababu sasa hivi inaweza ikawa tu ni wewe, mke, mume na watoto, lakini tumeonyesha pia mama mkwe anaweza akaingia, lakini nafasi zako ni sita. Kama ni mama yako mzazi, nafasi zako. Mila na desturi za Kitanzania, mtu akiumwa au mkwe akiumwa, kwa kweli mtoto ndio anabeba mzigo. Kwa hiyo haijakaa vizuri katika kulinda uhai na uendelevu wa mfuko, lakini tu tuanze, baadaye watu wakishazoea tunaweza tukaenda. Lakini Konga hapa tukimuonyesha takwimu zake, tunataka kumuingiza mkwe au mama, kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo itakuwa watu sita, wewe mwenyewe utachagua, lakini lazima pia kuwe na ushahidi kwamba huyu ni mkwe au ndugu wa damu mwenye umri wa chini ya miaka 21. Suala la waziri kutunga kanuni, Balile na ndugu wahariri, hatuwezi tukaweka kila kitu kwenye sheria. Tumeangalia pia tutunge sheria ambayo leo kwa mfano tumepokea maoni kuhusu medical check-up. Kwa hiyo tukiweka kila kitu kwenye sheria maana yake tutarudi bungeni. Sisi hii sheria ambayo tunapendekeza bima ya afya kwa wote ni kwa ajili ya kuweka general principles, misingi ya jumla au kanuni za jumla kuhusu bima ya afya kwa wote kwenye uchangiaji. Kwa hiyo kwa watumishi ambao wako katika sekta rasmi ya umma na sekta rasmi binafsi itakuwa ni 6% ya mshahara. Na hii tumefanya mashauriano ndani ya serikali, ni kama vile mtumishi anavyochangia NSSF na WCF. Kwa mtu au kaya ambazo haziko katika ajira isiyo rasmi, ambapo ndio Watanzania wengi. Kwa hiyo hii kiwango tutakuja kukiweka kwenye kanuni. Na kwenye kanuni sasa hivi, na wala nisiwafiche, tunazo kama makisio ya awali. Amesema vizuri Konga, kutokana na experience ambayo tumeipata kwenye ICHF, Na NHIF. Lakini mswada haujasema ni kiasi gani. Lakini tukipitisha mswada, maana yake tunaenda kutunga kanuni, na kinachopendekezwa sasa hivi kwa kaya ya watu sita kinapendekezwa, kiwango kitakachopendekezwa ni kama 340,000 kwa kaya ya watu sita. Lakini kwa bima ya afya hii ambayo ni standard benefit package, unafika mpaka hapa Muhimbili, unaenda JKCI, unatibiwa popote, hospitali binafsi, hospitali ya umma, popote, uko Tanga, uko Korogwe, uko Handeni, uko Lindi, uko Mtwara, 340,000. Lakini mahesabu ambayo tumeyafanya pia kwenye wakati tunafuta CHF, tuta establish kitita cha mafao cha msingi. Mini ya uhai inaonyesha kaya ikichangia shilingi 66,000 itapata huduma, lakini huduma hizi sasa zitaishia katika hospitali za serikali, kwenye huduma za afya za msingi, kwenye zahanati, kituo cha afya na hospitali ya wilaya. Lakini sasa hivi ukiwa na CHF inatumika kama ni jiji la Tanga, jiji la Tanga. ICHF ni mkoa wa Tanga, kwa hiyo inaweza ikaenda Korogwe, ikaenda Handeni, ikaenda Mkinga. Lakini hii ukiwa nayo ni ndani ya nchi popote, uwe Tanga, uwe Lindi, uwe Mara, uwe Simiyu, uwe Shinyanga, popote utapata huduma hii. Lakini nitaomba hili tusianze kuliweka mbele kwa sababu bado hatujapitisha mswada wa sheria, lakini tumeshafanya actuarial study inaonyesha hiyo tukienda nayo ndio itatupeleka pazuri. Na uzuri kwenye presentation yetu Konga hajaonyesha, tuna hii ya 66,000 utapata vipimo vyote vinavyopaswa kupatikana katika ngazi ya zahanati, ngazi ya kituo cha afya na ngazi ya hospitali ya wilaya, mpaka x-ray na CT scan. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida apime tu. Sasa hivi mama kwenda kupima ultrasound ni shilingi 10,000 mpaka 15,000. Kupima CT, I mean x-ray ni kama 15,000 mpaka 10,000. Kwa hiyo ni rahisi kwenye kaya watu sita, una uhakika CT scan, I mean, ultrasound, x-ray na vipimo vyote ambavyo vinapatikana katika ngazi ya huduma za afya za msingi. Kwa hiyo ukipima kwa kweli, mimi mpaka saa ingine naogopa, nawaambia watu wangu, hivi kweli mahesabu haya yameyapanga vizuri? Tusije tukaenda kuanzisha mfuko alafu baada ya miaka miwili mitatu utakufa. Hoja, majibu ni yale yale, tuingize wananchi kwa wingi. Tukiingia kwa wingi tena huduma hizi, gharama hizi zitaweza kushuka zaidi. Kwa hili ndio wito ambao nataka kuutoa kwa Watanzania. Maana ya bima ya afya ni kuchangiana. Kwa hiyo mnachangia watu 100, wataumwa watu 20, watu 80 watawalipia wale ambao wanaumwa. Lakini bima ya afya sasa hivi hii ya NHIF wanachangia watu 100, katika 100 wanaumwa 80, 20 wanawachangia hawa. Hawezi kuwa na mfuko endelevu hata siku moja. Kwa hiyo tutoe wito kupitia kwenu ili bima ya afya hii tuende nayo vizuri, ili michango ishuke, iwe chini zaidi. Medical check up, tuingize huduma za kinga. Tukiingia wengi, maana yake ndiyo tutafaidika wengi. Wako watu wamechanga lakini hawaumwi, ndio maana ya bima. Kwanza unatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hujaumwa. Sidhani kama kuumwa ni jambo la kutaka fahari au sifa. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, usipoumwa utachangia wengine wanaumwa. Kanuni ndio tutaweka kiwango cha kuchangia. Na mimi ndio maana nataka kuweka kwenye kanuni, tukisema 340,000 au 66,000, siku tumepata watu wengi, tunaenda tu wenyewe ndani ya serikali tunaweza kubadilisha badala ya kurudi bungeni. Mikataba ya wafanyakazi. Actually bima, mswada huu ukipita, kwanza ni mkombozi mkubwa kwa watumishi walio katika sekta rasmi ya binafsi. Maana yake kama ilivyo lazima kuwa na NSSF au WCF, maana yake pia itakuwa ni lazima pia kuwa na bima ya afya. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye huu mswada tumependekeza kwenda awamu kwa awamu, kwamba tuna awamu ya kwanza itakuwa ni watumishi wa umma katika sekta rasmi na watumishi walio katika sekta rasmi binafsi. Kwa hiyo hawa wote tutaingiza kwa 6% ya mshahara wao. Na ukipiga mahesabu kwa kweli ni rahisi, kwa sababu umesema vizuri, anachangia kima cha chini mshahara shilingi ngapi sasa hivi? Ni kama laki.
18,000 ndo baseline.
Yes. Yes. Kwa hiyo ukipiga mahesabu kwa mwaka, hawa watu wanachangia rahisi kuliko huyu ambaye atakuwa katika sekta isiyo rasmi, wala hakuhitajiki mikataba. Vyanzo, Baraka umezungumza jambo zuri.
Labda ndio maana pia lilikuwa linatuchelewesha hili vyanzo vya kugharamia bima ya afya kwa wote. Tulikuwa na mjadala mkubwa ndani ya serikali kwamba kwa nini pia tusiangalie labda tukachaji vyanzo kutoka kwenye sin taxes, hizi kodi zinazotokana na kwenye biashara wanasema sin taxes, pombe, sigara, makasino, na kwa kiasi kikubwa ukiangalia ndiyo haya yanachangia pia magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tumeona kuna nchi nyingine bia zinaenda kuchangia au soda, vitu vya sukari, lakini tumeona ngoja tuanze kwanza na hazina wametuhakikishia kwamba watatenga fedha kwa ajili ya kaya ya watu wasio na uwezo. Lakini najua Baraka, labda concept yako ilikuwa mtu akatwa automatically, si ndio? Kwa hiyo hilo pia tumeona itakuwa ni ngumu, wengine labda hawafanyi. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaendelea, lakini na hazina hawajalifunga. Kwa mfano pia kama mtu amelipa kodi, labda tunaweza tukaweka utaratibu, mechanism fulani, umelipa kodi, kuna pointi fulani zinaenda kwenye akaunti yako ya bima ya afya, labda umedai risiti ya VAT. Kwa hiyo ni jambo ambalo zuri pia tumeongea na hazina kwamba itakuwa ni ubunifu. Mimi nikienda kununua kitu dukani na kama nina risiti, basi pointi yangu inaingia kwenye akaunti yangu ya bima ya afya. Kwa hiyo ni mambo ambayo bado tunaendelea kujadiliana na hazina, lakini nakubaliana na wewe, vyanzo vitakuwa ni kwa ajili ya wasio na uwezo, na hazina hii wenzetu wa Wizara ya Fedha wametuhakikishia kwamba watatenga hawa wastaafu. Sasa ili kuwa na uhai na uendelevu wa mfuko, tunachoangalia ni michango. Kwa hiyo kama vile ilivyo mifuko ya hifadhi ya jamii NSSF, WCF, inabidi wewe umechangia angalau miaka 15. Kwa hiyo hiyo ndio principle. Kwa sababu mwingine atasubiri na staafu miaka miwili ndio anajiunga na bima ya afya. Tunataka angalau wewe umechangia kwa miaka 15. Kwa kweli I'm so sorry to say, lakini pia matumizi ya wastaafu yamekuwa makubwa sana. Yamekuwa makubwa sana kwa sababu wenyewe ndio wengi wana magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza, na kuna mjadala pia, labda pia tutafute vyanzo vingine, kwa sababu ukisema hata na watu sasa hivi umri wa kuishi umeongezeka, watu hawafariki mapema, wanaenda mpaka 90 na alishachangia na hii hela. Kwa hiyo sisemi kwamba watu wafe mapema, lakini
Mheshimiwa Waziri, hoja ni moja tu kwamba mstaafu wa serikalini anaendelea kutibiwa mpaka akifa. Mstaafu wa sekta binafsi anaondolewa, lakini kimichango mstaafu wa sekta binafsi kwa 10.
sheria hii ndio inaenda kurekebisha haya. As long as you public uta enjoy, utaendelea na bima ya afya. Ila pia tunaongea sasa, mimi nikaongeza ndani ya serikali tunaangalia pia jinsi ya kufinance hawa wastaafu, kwa sababu mzigo pia umekuwa mkubwa, lakini maana yake watapata huduma. Nimalize la TIRA. La TIRA nataka kuongeza kimoja. Amesema vizuri mkurugenzi wa mamlaka ya bima pamoja kamishna wa bima na katibu mkuu. TIRA ataregulate tu vitita. Je, hii mkataba umekubaliana huduma utatoa moja, lakini kwenye ubora wa huduma bado haimuondolei Wizara ya Afya wajibu wake wa kuangalia ubora wa huduma za afya. Kwa wao wataangalia fairness. Huyu anasema ametoa huduma nyingi, huyu akate. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo litajikita sana. Atakuwa na watu wa ubora wa huduma, lakini bado Wizara ya Afya kupitia mechanism zetu tutaendelea kuzingatia au kufuatilia ubora wa huduma. Tulichofanya ndani ya serikali, tuliona TIRA yupo na ana regulate bima ikiwemo bima ya afya. Hatukutaka kuwaongezea mzigo wa Tanzania kuanzisha tena chombo cha kusimamia bima za afya Tanzania. Tukaona bora huyu huyu sana sana tu atakuwa na department na tutamuongezea ujuzi pamoja na utaalamu katika kusimamia bima ya afya.
Tunachofanya sisi kama sekta ni kubanki tu kwenye ile kasumba kwamba ukishafanya ufungamanishaji kunakuwa na mwitikio mkubwa, ndipo tulipoamua kwenda napo. Lakini kitaifa, kimataifa, ukienda nchi kama Rwanda, Mheshimiwa Waziri, ni huduma muhimu za kijamii, hata hati huwezi kupata bila kuwa na bima ya afya. Ghana pia wameweka ulazima na kufungamanisha baadhi ya huduma za kijamii. Zambia, mfano wageni kuingia nchini tayari kwa kisheria kwamba lazima walipie, lakini Kenya nao wanakamilisha, tunakimbizana nao hawa kwenye eneo hili, lakini nao wamefungamanisha na zaidi wanaweka mpaka, wanatarajia kuweka mpaka adhabu, kitu ambacho sisi mswada wetu hatutarajii kuwa na adhabu kwamba kuna mwananchi atawekwa ndani kwa ajili ya kukosa bima ya afya, la hasha.
Atakosa baadhi ya huduma za msingi na itambidi aje kupata bima ya afya. Lakini ufungamanishaji huu tunaopendekeza kupitia mapendekezo ya mswada utakwenda awamu kwa awamu, sio tarehe 1 mwezi wa 7 basi kila kitu kimesimama, lazima tufungamanishe. Awamu ya kwanza tunaangalia zaidi makundi yafuatayo: wageni wanaoingia nchini na wanafunzi wa vyuo vikuu. Awamu ya pili mwaka hii inaanza 23 mpaka 26. 26 mpaka 28 ni sekta isiyo rasmi. Tutakuwa tumeshajifunza sana hapa katikati. Tunaamini tutakuwa na uzoefu mkubwa, sasa ndio tunaenda kufungamanisha na sekta isiyo rasmi. Lakini 29 na kuendelea itakuwa sasa ni wa nchi nzima. Kwa hiyo tunakwenda kwa awamu tukiamini kila awamu tuna jambo la kujifunza na kuweza kuimprove bila kuleta taharuki katika mfumo mzima wa utoaji huduma za afya na uendeshaji wa serikali. Huduma zikiwa bora zitavutia watu na atakapofika pale ataona kuna haja ya kuwa na bima ya afya. Kwa haya mawili, huu ndio msingi mkubwa wa mafanikio ya sheria. Naweza tukasema leo vilikuwa 9 vifungamanishi, tukashusha 5, tukashuka 3, kimoja, tukaondoa vyote, tukaleta 20, lakini yote ni wananchi kuelewa nini maana ya bima afya na zaidi ya yote ubora wa huduma ambazo watazipata pindi watakapoenda kupata huduma za afya.